Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wapenzi wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Ima leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutajifunza maneno makubwa, maneno matukufu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Allah atuafikishe katika yale ambayo anayoyapenda na yale ambayo anayoyaridhia. Tukiwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, leo insha Allah tutajifunza kalima hii ya ajabu kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utakapokuwa umeshikamana nayo na umekuwa ni mwenye kuishi nayo katika kipindi hiki ambacho kilichobakia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, insha Allah itakuwa ni sababu ya wewe kutoka na kuwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri kabisa na mazingira yaliyokuwa safi kabisa. Naam, ni dua hii na ni maneno haya matukufu yaliyotukuka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuyashusha katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yametoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja na kutufundisha na kutufunza sisi tuweze kuwa nayo. Naam, ni maneno gani? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Wewe kama wewe utakuwa ni mwenye kutamka haya maneno ya kuwa ashhadu an la ilaha illa Allahu astaghfiru, ashhadu an la ilaha illa Allahu astaghfirullah, ashhadu an la ilaha illa Allahu astaghfirullah, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Haya maneno hebu yatamke ndugu yangu katika kila baada ya swala ya faradhi, katika kila baada ya swala ukayatamka maneno haya kwa mara 313 ukayatamka haya maneno. Lakini ukawa usiku ukaamka katika tahajudi na qiyamu laili ukawa ni mwenye kuyatamka mara 1000. Wajua faida yake ndugu yangu maneno haya kwa uwezo wake Allah, kwanza kabisa ataziteremsha riziki zako zote katika wingu wa duniani. Wingu wa duniani riziki zako zitateremka, Mwenyezi Mungu ataziteremsha kwa rehema zake na kwa huruma zake. Kisha baada ya hapo zitateremka kwako kwa wepesi mno kutoka katika wingu wa dunia kuja mpaka katika kwako wewe mwenyewe moja kwa moja, pasi na pazia, pasi na maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu atakuruzuku katika kila uzito, penye uzito Mwenyezi Mungu wepesi anakuwa ni mwenye kuweka. Lakini kuna mambo ambayo unayoyahitaji wewe, kama ambavyo nasaluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, Mwenyezi Mungu atakujalia jambo lolote lile unalolihitaji hapa duniani la kheri, Mwenyezi Mungu atakuruzuku na atakupa. Lakini pia itakuwa ni sababu ya wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuondoka kwako kufika katika sehemu ambayo wallahi wallahi, baada ya kufariki kwako ndugu yangu, utaenda sehemu ni nzuri sana kwenda kuwekwa katika sehemu hiyo. Yaani hapa duniani utakuwa ni mwenye kupata matunda na utakuwa katika mazingira mazuri na utapata kila unachokitaka. Lakini baada ya kuondoka utaenda sehemu iliyokuwa nzuri na utaenda kuishi katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka. Lakini ndugu yangu, maneno haya ni maneno ambayo utakapoyatamka, kuna mambo mengi sana ambayo umeyafanya sio mazuri, watu wanakuchukia, watu wanakubughudhi, watu wanakusengenya, watu wanakutamkia mabaya. Kwanza Mwenyezi Mungu atakuridhia na atakusamehe. Kisha baada ya hapo itakuwa ni utajo mzuri sana kwa wengine katika watu wanaokuzunguka. Kama wewe una uadui, shemeji yako, Mama yako, sijui nani yako, rafiki yako, ndugu yako, anakutamkia vibaya, anakuzungumzia vibaya, akikuona yule pale anakukunjia uso, anakugeukia, yani kuna sintofahamu ima katika shughuli zako wewe, kuna mambo kadha wa kadha hayako vizuri. Wallahi, tumie hii fursa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani na ukaishi na haya maneno pia, ukiwa unatia nia na kumwomba Allah aweze kukufanyia wepesi, utaona maajabu yake ndugu yangu. Ramadhani mpaka itakapoisha, utaona kila kitu, wewe utakuwa kama mtu ambaye amekuwa mpya. Waliokuchukia, waliokusahau watakukumbuka biidhinillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, ni maneno ambayo ni muhimu sana, usiache kuyafanya. Kwa jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.